للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kukutana baada salati alfajri katika darasa letu mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama namna tulivyozungumza jana, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ya leo itakuwa ni masala ya kumswalia maiti. Tulizungumza jana namna na kafani inavyokuwa, namna ya kumkafini maiti, kafani ya mwanamume iko namna gani, kafani ya mwanamke iko namna gani. Na kabla ya hapo tulizungumza masala ya kumuosha maiti, ni kina nani wanaofaa kumuosha, ni kina nani bora zaidi. Na leo biidhnihi taala tutazungumzia masala ya kumswalia maiti. Kama namna tulivyotangulia kuzungumza, kumswalia maiti ni fardhun ala alkifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Maana ya faradhi ya kutoshelezana tutarejelea mara kwa mara, wakifanya baadhi wengine hawapati madhambi, wakiacha wote watapata madhambi wote. Maiti au mtu amekufa hakukupatikaniwa mwenye kumswalia, sote tutapata madhambi. Mmoja wetu au wawili wetu au watatu, kama tutakavyozungumza, akimswalia huwa sote madhambi yameondoka, lakini wale waliomswalia watakuwa wameongeza na thawabu juu yake. Kwa hivyo kumswalia maiti ni fardhi ya kutoshelezana, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, sallu khalfa man qala la ilaha illa Allah wa ala man qala la ilaha illa Allah. Mtume asema swalini nyuma ya mtu aliyesema la ilaha illa Allah. Yani mtu aliyepiga shahada aweza akawa imamu wako akakuswalisha, bora yuwajua namna ya kuswalisha. Kisha Mtume akasema wa ala man qala la ilaha illa Allah, vile vile mumswalie mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah, mtu aliyepiga shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema akifa tumswalie. Swala ya maiti ina akali na ina ghalib au ina akthar. Ni watu wangapi wakimswalia maiti husemekana maiti huyu ameswaliwa? Ni watu wangapi chini yao wakimswalia maiti huambiwa swala ya maiti bado ni kama hajaswaliwa, ni mpaka aswaliwe tena? Kuna kauli mbili kwa wanazuoni wetu. Kuna kauli inayosema kuwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uchache wa kumswalia maiti ni watu watatu. Mmoja ni imamu, wawili ni maamuma. Wakimswalia maiti kama yule, maiti yule huwa swala imepita. Wale ambao hawakumswalia na walikuwa wanayo habari ile na wana uwezo wa kuja kumswalia hawakuja, madhambi huwa yamewaondokea. Watu wangapi? Watatu. Wanazuoni wetu wengine wasema muongozo wa Bwana Mtume katika kumswalia maiti ni akipatikana mtu mmoja tu huwa ametosha. Mtu mmoja akimswalia maiti huwa ametosha. Shart, kwa sababu gani? Wamesema kwa sababu swala ya maiti si swala iliyowekewa sharti jamaa. Hoja yao wanasema swala ya maiti si swala ambayo imewekewa sharti kwamba lazima iswaliwe na jamaa, tofauti na swala nyingine. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ya maiti yaweza ikaswaliwa saa yoyote. Nikisema saa yoyote, ndugu zangu, namaanisha tulipokuwa tukizungumza mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, darasa zetu za nyuma nyuma kabisa, tulipokuwa tuzungumza mwongozo wa Mtume katika swala, tulisema kuna nyakati tano ni haramu mtu kuswali swala ambayo haina sababu. Nyakati tano. Tukasema miongoni mwa hizo nyakati ni baada salati alfajri, kama sasa baada salati alfajri hakuna sunna yoyote mpaka jua lichomoze, tena kadra rumhin. Likisha kuchomoza kadra rumhin ndiyo kuna salatu lishraqi, baada salatu lishraqi kuna salatu duha, na tumeeleza kwa urefu nyuma. Tumesema katika nyakati ambazo ni haramu kuswali swala ambayo haina sababu ni jua likiwa katika istiwa, kile kipindi ambapo jua limelingana, tumesema kipindi kile mtu haswali, ni haramu kuswali swala yoyote ambayo haina sababu. Katika nyakati ambayo tumesema ni haramu mtu kuswali swala isiyokuwa na sababu ni baada al-asri. Kwa hivyo tulizitaja zile nyakati. Wanazuoni wasema muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maiti yaweza ikaswaliwa hata katika zile nyakati ambazo ni haramu kuswali ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu swala ya maiti ni swala yenye sababu. Yule tunayemswalia ndiye sababu aliyetufanya tukaswali kipindi kile. Kwa hivyo twaweza tukamswalia maiti wakati kama ule. Ingawaje baadhi ya wanazuoni, kama ukisoma katika majumui ya Imamu Nawawi, wasema si uzuri sana kukusudia wewe maiti yako humswalii mpaka wakati ule ambao umekirihishwa, ingawa yafaa, lakini wasema si uzuri. Lakini kauli yenye uwazi ni kuwa swala ya maiti ni swala yenye sababu, na aweza kuswaliwa maiti hata katika zile nyakati ambazo zimekatazwa, kwa sababu tulichokatazwa ni swala isiyokuwa na sababu. Kinyume chake, ikiwa ina sababu, twaweza tukaswali. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ya maiti waweza ukaiswali nje ya msikiti na waweza ukaiswali ndani ya msikiti. Tofauti na wale wengine, kuna baadhi ya mashehe hukwambia maiti aswaliwe nje, au kama msikiti una ribati aswaliwe kwenye ribati, huku mbele haikuthubutu kwamba Mtume aliswalia maiti. La, ilithubutu, imethubutu kwa hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswalia maiti ndani ya msikiti. Ni nani aliyeswaliwa? Ni Suhail ibn al-Bayda. Suhail ibn Bayda ni bwana ambaye alisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiumri yeye na Saidina Bakari hawatofautiani, na ni katika waliosilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu, ni katika waliosilimu mwanzo, na umri wake na Saidina Bakari wakaribiana. Huyu bwana alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alimuingiza msikitini na akamswalia ndani ya msikiti.
Ikawa ni ithbati ya kuwa kumswalia mtu ndani ya msikiti yafaa kumswalia. Kwa hivyo masala haya ndugu zangu ya kwamba mtu haswaliwi msikitini hakuna. Ama wale wanaotegemea hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, wale wanaosema kuwa maiti hafai kuswaliwa msikitini, wametegemea hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira inayosema kwamba Mtume Muhammad yasema, man salla ala janazatin fil masjidi fala shay'a lahu. Mtume asema mtu akiswalia jeneza msikitini basi hana kitu, yani fala shay'a lahu, mwenye kuswaliwa hana kitu, au wewe uliyeswali huna kitu. Wametegemea hadithi hii, lakini hadithi hii wanazuoni wengi karibu wote wamesema ni hadithun dhaifun la taqumu bihi alhujja, ni hadithi dhaifu, hauwezi ukatolea dalili nayo katika masala ya kuwa maiti asiswaliwe msikitini. Kisha tujalie ni hadithi iko, tujalie ni hadithi yafaa kutolewa hujja. Haijazungumza hadithi hii kwamba swala yote imebatulika. Fala shay'a lahu ni kuwa yale malipo ambayo ulikuwa uyapate yatakuwa na upungufu. Mfano wake ni ile hadithi ya Mtume aliposema la salata bihadrati taami, hapana swala mbele ya chakula. Mtu yuwasikia njaa, njaa imemwambata vizuri, na mbele yake kuna chakula, na akiangalia taimu ya swala ni ndefu. Kwa mfano ni salatu dhuhuri, wakati bado uko, yeye akiswali itakuwa akili yake yote yashughulishwa na kile chakula. Fiqhi yasema au mwongozo wa Mtume ni kuwa maadamu wakati uko, kula kwanza ushibe ndiyo uswali, ili akili yako ielekee kwa Mwenyezi Mungu, isiwe nusu ni swala nusu ni chakula. Je, nikiswali na huku nakitamani chakula na chakula iko mbele yangu, swala yangu haiswihi? Kwa sababu Mtume asema la salata bihadrati ta'am, swala itaswihi, lakini thawabu zangu zitapungua kidogo, kwa sababu itakuwa akili yangu sikuielekeza katika swala. Basi na hadithi nyinginezo mbalimbali zinazofanana na hadithi kama hii, kuonyesha ya kwamba wakati mwingine ni yale malipo ndiyo hupungua, si ile ibada yenyewe kwamba huwa imeondoka. Wanaokubali katika masahaba na katika wanazuoni kwamba maiti aweza kuswaliwa ndani ya msikiti ni wengi. Miongoni mwa wanaokubali ni wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote. Wakeze Mtume kuanzia Mama Aisha, kina Mama Safia, wote wakubali kuwa maiti aweza kuswaliwa ndani ya msikiti, kina Sayyiduna Abu Bakri, kina Sayyiduna Umar na wengineo. Na ndiyo ukisoma katika vitabu ndugu zangu, alipokufa Saad ibn Abi Waqqas, wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati huo Mtume ashakufa, wakeze Mtume waliokuwa hai, ikiwa miongoni mwao ni Mama Aisha, waliomba ile jeneza kabla haijakwenda kuzikwa iletwe msikitini na wao wamswalie, wakeze Mtume wamswalie Saadi ibn Abi Waqqas. Ilipoletwa jeneza baada ya kumswalia, kuna baadhi ya watu walitokwatokwa na maneno, walitokwatokwa na lawama, wakawa wasema yawezekana vipi hii maiti iswaliwe ndani ya msikiti? Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema hivi, ma asraa ma nasiya nnasu, ni haraka iliyoje ya watu kusahau. Manake watu wasahau haraka sana. Kisha akasema ama salla Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala Suhail ibn al-Baydai illa fil masjid. Akasema huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani hakumswalia Suhail ibn al-Baydai, hakumswalia ndani ya msikiti? Imekuwaje wakati wa Mtume ikawa kumswalia Suhail ibn al-Baydai ndani ya msikiti yafaa, Wakati wetu sisi kumswalia Saad ibn Abi Waqqas ndani ya msikiti, watu wengine waanze kutokwa na maneno. Hizi zote ndugu zangu ni dalili za kuthibitisha ya kuwa maiti aweza kuswaliwa ndani ya msikiti, aweza kuswaliwa nje ya msikiti, zote ziko. Nje ya msikiti sawa aswaliwe, lakini hakuna dalili inayokataza kumswalia maiti ndani ya msikiti. Na kama hadithi ni ile tuliyoitoa, tumesema ni hadithi la taqumu bihi alhujja, na tumeeleza kitendo cha Mtume kwa Suhail ibn al-Baydai, tumeeleza kitendo cha wakeze Mtume kwa Saadi ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kila jamaa ya maiti ikiwa kubwa zaidi na malipo yake huwa ni makubwa zaidi. Yani kila maiti akiswaliwa na watu wengi ni bora zaidi. Watu wengi ndugu zangu, sunna ya kuswalia maiti ambayo wengi wetu hatuishughulikii ni laini zile tatu. Kwa mfano, tumeingia katika msikiti wetu huu, waliokuja kumswalia maiti ni hii laini moja, maana yake tukisimama ukuta mpaka ukuta hakuna watu wengine. Basi muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sisi tujigawanye swafu tatu, maana yake baadhi wasimame, hata kama swafu haitojaa wasimame, wengine wasimame nyuma, wengine almuhimu tuwe safu ngapi? Tatu, ndio tumswalie maiti kama yule. Lakini kila tukiwa wengi zaidi, basi ni bora zaidi, kwa sababu maiti wapata dua nyingi zaidi. Na hili ndugu zangu limethubutu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi iliyopokewa na Malik ibn Hubaira, Mtume asema ma min muslimin yamutu fayusalli alayhi thalathatu sufufin min almuslimina illa wajaba. Mtume asema hakuna muislamu yoyote ambaye amekufa wakati wa kuswaliwa akaswaliwa na swafu tatu, illa wajaba, illa atapasa kufutiwa madhambi, ila itapasa aingie peponi. Na hapa ndio tulipotoa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ni uzuri hata watu wakiwa ni kidogo, mathalan ni watu 10 ndio tuliofaulu kuja kumswalia maiti yetu. Sisi watu 10 tujigawanye tuwe swafu ngapi? Tatu. Imamu, halafu swafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili tumwombee dua mtu kama yule. Miongoni mwa hadithi zinazothibitisha ya kuwa mtu akiswaliwa na watu wengi zaidi ana thawabu nyingi zaidi ni hadithi ya Mama Aisha na Anas radhiallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min mayitin yusalli alayhi ummatun min almuslimina yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shuffi'u fihi. Mtume asema hakuna maiti yoyote atakayeswaliwa na watu wengi wanaofikia 100, watu 100 wote wamuombea shafaa, wote wamuombea ya Rabbi msamehe, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma afihi, Allahumma afu anhu. Mtume asema illa shuffi'u fihi, ila Mwenyezi Mungu atawakubalia maombi yao kumsamehe mtu kama yule. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume, na hadithi imo katika Sahih Muslim, miongoni mwa hadithi nyingine zinazoonyesha ya kuwa ni bora maiti apate watu wengi wa kumswalia ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema, ma min rajulin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahum Allahu fihi. Mtume asema hakuna mtu yeyote atakayekufa ambaye ni Muislamu wakati wa kuswaliwa kukapatikaniwa watu 40 tu, hata si 100 tena, watu 40, lakini 40 wote hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, Wakimwombea maiti yule, Mwenyezi Mungu atayakubali maombi yao kumsamehe mtu kama yule, kwa sababu hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndugu zangu Waislamu, ndiyo namna ambayo yatakikaniwa maiti yetu awe akipata watu wengi katika kumswalia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliswaliwa vipi? Kabla sitazungumza na wanawake humswalia vipi maiti, je, Mtume Muhammad aliswaliwa vipi alipokufa? Swala ya Mtume wakati alipokufa hakukuwa na jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa hakukuwa na jamaa, kwa sababu maswahaba wote hakuna aliyekuwa aona kuwa yuwastahiki kuwa ni imamu wa watu wengine wa mswalia bora wa viumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio ukisoma katika Al-Ummi ya al-Imamu Shafi'i, ana maneno ameandika asema wadhalika, na maneno haya ameyataja al-Imamu al-Baihaqi asema wadhalika li'idhami amri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam biabi huwa wa ummi. Wameshindwa kuweka imamu wa kumswalia mtumi alipokufa kwa sababu ya utukufu aliyokuwa nao bwana mtumi sallallahu alayhi wasallam. Aliswaliwa vipi ikiwa hakukuwa na imamu? Watu waliingia makundi makundi. Mtumi alipokufa watu walikuwa wakiingia makundi makundi, wengine wakiingia mmoja mmoja, lakini kila anayeingia humswalia mtume kivyake akatoka, kila anayeingia humswalia mtume kivyake akatoka. Na ndio ukisoma katika vitabu vya sira katika kifo cha mtume wakati wa kuswaliwa, utaona ibara imeandikwa, utaambiwa dakhala nnasu fasallu alayhi afwajan wa furada. Manake waliingia watu makundi makundi, kila mmoja akawa mswalia kivyake, wengine waliingia mmoja mmoja wakamswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndugu zangu ni kuonyesha ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ameswaliwa na mtu mmoja mmoja, lakini vile vile ni istidlali ambayo al-Imamu Nawawi ameitegemea aliposema maiti aweza asiswaliwe na jamaa, lakini watu waweza wakaingia wakamswalia kila mtu kivyake na wakamuombea dua, na maiti kama yule akaenda akazikwa. Maiti ikiwa wenye kumswalia ni wanawake, kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake walimswalia, au tujalie wanawake wale hakuna mwanamume atakayekuwa imamu wao. Je, maiti yule huswaliwa namna gani na wanawake? Ikiwa kuna mwanamume, ndugu zangu, mathalan jamaa ya kiume hapa msikitini, sisi wanaume twaswalia maiti, wakaja wanawake wakasimama nyuma yetu, wakawa na wao wamswalia maiti kutufuata sisi. Hili ni jambo halina ikhtilafu kwa wanazuoni kwamba swala ile itaswihi, haina mushkili. Wametofautiana ikiwa ni wanawake tu wataka kumswalia maiti. Hawa wanawake wamswalia maiti ni mwanamke, wamswalia maiti ni mwanamume. Aweza mmoja wao akawa ni imamu, wengine wakawa ni maamuma au ni maamumatun. Kuna kauli mbili kwa wanazuoni baina ya wanaosema ataswaliwa na mwanamke mmoja mmoja, yani kila mmoja atamswalia kivyake, hakutokuwa na imamu kati yao, na kati ya wanaosema aweza akaswaliwa na jamaa ya wanawake wengi na halitokuwa na mushkili wowote, ingawaje al-Imamu Nawawi katika Majmuu yasema itakuwa ni khilaful afdal, manake itakuwa wamekhalifu ule ubora zaidi, lakini nafsi ya swala itakuwa imeswihi. Ndugu zangu, wakati mwingine hatujazungumza swala ya maiti, swala ya maiti tutakuja kuizungumza kisha. Wakati mwingine mtu aliyekufa, kwa mfano kama ulimwengu wa leo twatangaza, Mara kwa mara huwa tuwasikia kutangazwa fulani bin fulani amekufa, mazishi saa fulani. Wakati mwingine mitandao yetu ya kijamii, hasa wakati wetu wa leo, mtu akishakufa tu, wale ambao wamepiga picha na mimi, siku akisikia tu Ustadh Muhammad amekufa, basi kila mmoja hukimbilia kwenye mitandao ya kijamii akaitoa ile picha ambayo tumpiga pamoja, ima akaibwaga Facebook au akaibwaga WhatsApp au akaibwaga katika magrupu au akaibwaga katika status, yani kutangaza ile habari ya kifo. Hatusemi ya kwamba lisifanyike, la, lakini wanazuoni wana kauli gani katika kumtangazia mtu habari ya kifo, ni sawa au si sawa? Ukisoma katika Majmu, katika Al-Muhadhab asema ni makruhu. Katika Muhadhab asema mtu akifa kumtangazia habari ya kifo ni makruhu. Ile kushika maiki hapa msikitini kwetu, kama anafanya mzee wetu akatangaza fulani bin fulani mwatangaziwa amekufa. Ukisoma katika Muhadhab asema hili ni jambo makruhu. Ametoa dalili gani? Ametoa dalili ya hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman aliposema kwamba Hudhaifa alipokuwa mgonjwa akaona kwamba yukaribia kufa, alizungumza akaambia wale watu waliokuwa karibu na yeye, idha mittu, mimi Hudhaifa nikifa, fala tu'dhinu bi ahadan, msimtangazie yoyote. Akasema inni akhafu an yakuna na'yan, mimi naogopa mkitangaza itakuwa ni nai, na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza nai. Katika riwaya nyingine Abdullah yasema al-idhanu bil mayyiti min na'yi al-jahiliya, kule kutangaza kwamba fulani amekufa ni katika maombolezo ya jahiliya, ni katika maombolezo ya watu wajinga, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza annayu. Hivyo wanaosema ni makruhu kama ilivyokuja katika Muhadhab wametegemea adilla kama hizi. Al-Imamu Nawawi katika Majmui, katika kuyatia sherehe maneno haya, amekuja na akwali nyingi. Miongoni mwa akwali alizokuja nazo asema tutamwangalia huyo aliyekufa, ikiwa ni mtu ambaye ni maarufu ajulikana, asema ni makruhu kumtangazia. Ikiwa ni mgeni, asema ni sunna na ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atangaziwe habari kama ile. Lakini ndugu zangu, ukweli wa masala haya na uhakika wa masala haya ni kuwa kutangaza habari ya kifo ya mtu yoyote, awe ni maarufu awe si maarufu, awe ni mgeni awe si mgeni, ni jambo ambalo kwamba halina mushkili katika dini. Mbona twasema halina mushkili? Kwa nini? Kwa sababu ya hizi riwaya ambazo tutazitaja. Riwaya ya kwanza yasema, na imo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, yasema na'an Najashiya sallallahu alayhi wasallam, mtume yeye ni mtume, anna rasulallahi na'an Najashiya li ashabihi fi al-yawm alladhi mata fihi wa kharaja bihim ila al-musalla wa salla bihim alayhi. Hii ni riwaya ya kwanza, na kilma kilichotumika ni naa. Alipokufa An-Najashi, An-Najashi alikuwa yuko Ethiopia, yuko Habasha. Alipokufa An-Najashi, Jibril alikuja akamwambia mtume kuwa An-Najashi amekufa. Mtume akatangaza naa, mtume akatangaza hiyo ambayo tuambiwa haifai. Mtume akatangaza kifo cha An-Najashi na akawatukua maswahaba wakaenda katika musalla wakamswalia An-Najashi swala ya maiti ambaye yuko mbali. Na Mwenyezi Mungu akipenda, kesho katika tutakayokuja kuyazungumza tutakuja kueleza twafaa kumswalia mtu ambaye yuko mbali. Mathalan, imetokea mmoja wetu, Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wa kheri inshallah, lakini imetokea mmoja wetu katika maratibu yetu amekwenda kwao mbali, faradhi ya mauti ikampata, tuna haki hapa msikitini sisi tumswalie, yuwazikwa huko, Tuna haki tumswalie tukiangalia ule ukuruba, ujamaa tuliokuwa nao, urafiki. Lakini kwa bahati kifo hakikumpata hapa, kimempata kwao. Lakini alipokuwa hapa swala zote tulikuwa tuko naye msikitini, twaweza kumswalia. Tutakuja kueleza, na hadithi hii An-Najashi itakuwa ni nguzo yetu katika kuyazungumza masala haya na ikhtilafu ya wanazuoni katika masala haya. Na je, mwongozo wa Mtume uko namna gani? Kwa hivyo hadithi hii ya kwanza yasema na An-Najashiya, Mtume alitangaza kifo cha An-Najashi, kuonyesha ya kwamba mtu akifa waweza ukamtangazia kifo chake. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ni hadithi sahihi inayosema hivi kuwa Mtume naa Jaafar ibn Abi Talib wa Zaid ibn Harithata wa Abdullah ibn Rawaha. Mtume alitangaza kifo cha watu watatu kwa siku moja. Mtume Muhammad alilifunga jeshi liende sehemu za Mu'ta zikapigane. Katika lile jeshi Mtume alipanga viongozi watatu, na si kawaida Mtume kupanga viongozi watatu katika jeshi. Mtume akapanga viongozi watatu, akasema kiongozi wa kwanza wa huu msafara atakuwa ni Zaid ibn Haritha, yeye ndiye atakuwa kiongoza jeshi. Mu'ta ni sehemu za Rum, sehemu za uzunguni za Roma, Italia. Mtume asema jeshi litaongozwa na Zaid ibn Haritha. Akifa Zaid ibn Haritha, atakayeongoza jeshi ni Jaafar ibn Abi Talib. Akifa Jaafar ibn Abi Talib, atakayeongoza ni Abdullah ibn Rawaha. Akiuliwa Abdullah ibn Rawaha, Waislamu angalieni kiongozi mumtakaye. Ni mtume huyu. Mtume akipanga hivi, mtume ashajua hao wote enda kuuliwa hao. Atakayepona ni huyo atakayechaguliwa. Na ni kweli vita vikaumana, Jaafar ibn Zaid ibn Haritha akauliwa. Jaafar ibn Abi Talib akashika bendera akaongoza vita akauliwa. Abdullah ibn Rawaha akashika bendera akaongoza vita akauliwa. Waislamu akashauriana haraka haraka, ni nani atakayekuwa kiongozi wetu? Wakamchagua Khalid ibn al-Walid. Na wakati ule Khalid ilikuwa ndio mwanzo mwanzo amesilimu. Khalid kwa uwerevu wake wa vita, akiangalia idadi ya makafiri ni kubwa sana kuliko Waislamu, ni mara mbili mara tatu, akajua hakuna namna ya kuwashinda. Akatumia uwerevu wake ukivita kuwarejesha Waislamu nyuma nyuma, polepole polepole, mpaka wakawatoka wale makafiri, Waislamu wakarudi Madina. Na Mtume Muhammad hakukasirika, bali watu wa Madina walipoanza kumshambulia Khalid na jeshi kwamba nyinyi ni fararuna, munkimbia munkimbia, Mtume akawaambia humul kararun, wataregea hawa, wasilaumiwe. Khalid amefanya lile ambalo kwamba yuwaweza, na ndio uhodari. Uhodari si lazima upigane wakati wajua kwa wenda kupiga. Si uhodari Sheikh. Uhodari kila kitu kiangalie mahali pake. Wewe ushamwangalia huyo mtu Sheikh miraba minne, akikushika mkono tu hutoi. Ya nini kujipiga kifua? Usijipige kifua. Uhodari ni urudi nyuma, kisha ukae ujipange. Huyu bwana miraba minne, mimi kifefe, nifanyeje? Nipigane naye vipi? Useme kama nitampiga atanitambua. Wakati ni hayo niliyosema, akikuangalia wewe ukatoka mbio wewe mwenyewe. Hadithi iliyokuja ni kwamba Mtume alitangaza kifo naa Zaid ibn Haritha wa Jaafar ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Rawaha. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba mtu akifa habari yake ya kifo yaweza ikatangazwa. Riwaya ya mwisho ni ile riwaya maarufu ya yule mwanamke aliyekuwa akifagia msikiti wa Mtume Muhammad, akafariki akazikwa usiku kisirisiri. Mtume hakuambiwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipouliza siku ya pili yuko wapi, masahaba alipomwambia amekufa tukamzika, Mtume akawaambia afala kuntum adhantumuni, mbona msingelijulisha? Sasa ndio kutangaza huko. Mtume akasema mbona hamkunijulisha? Tafsiri yake ndio mbona hamkunitangazia na mimi nikawahi kumzika mwanamke kama huyu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kutangaza kifo yafaa, Mtu akifa kuwajulisha marafiki zake, kuwajulisha majirani, kuwajulisha watu wajue, kwa sababu katika kutangaza kifo chake twatarajia atapata watu wengi zaidi wa kumswalia, na tumesema kila watu wakiwa wengi wa kumswalia na thawabu zake huwa zawa nyingi zaidi kwa mtu kama yule. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio masala ambayo kwa leo tumeyazungumza. Mwenyezi Mungu ametuafikia. Darasa yetu ya kesho tutaendelea na masala vile vile ya kumswalia maiti. Kesho inshallah tutaanza kuzungumza ni nani bora zaidi kumswalia maiti. Katika kumuosha, kama mtakumbuka, niliwaambia ndugu zangu kuna watu ambao ni bora zaidi kumuosha maiti. Nikawatajia bora zaidi kumuosha maiti ni fulani, ikiwa hayuko ni fulani, ikiwa hayuko ni fulani. Ingawaje nikasema aweza kuingia mtu mwingine pia naye akaosha ikiwa ameruhusiwa. Ikiwa wale wenye maiti wameona kuwa hawazielewi yale mambo, hawayajui, waweza wakachukua mtu wa nje akaja akamshughulikia maiti wao. Basi na namna hiyo hiyo katika kumswalia maiti kuna watu ambao ni bora zaidi. Hapa msikitini mkileta maiti hapa, mimi Muhammad Ali sina nguvu ya kumswalia yule maiti ila baada ya kupewa ruhusa na wenye maiti. Hii ni muhimu ifahamike. Isikaonekana maadamu wewe ni imamu wa msikiti kila maiti anayekuja wewe ndio una amri ya kumswalia. La, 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 la. Maiti ikiletwa kuna watu ambao ni bora zaidi wamswalie, lakini hao watu sasa wakisema ustadhi endelea, sasa mimi nitamswalia. Ni kina nani hawa? Maiti huswaliwa vipi? Ni takbira ngapi? Takbira ya kwanza husemwa nini? Ya pili mpaka mwisho. Hayo biidhnihi taala ndio tutakaoyazungumza kesho, Mwenyezi Mungu akituafikia na akitupa uhai na uzima. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.